Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii ulionipa sasa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uwezo huu uliotupa Bwana Yesu siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali hichi ulichotupa leo, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ninaomba Baba, mbele za uso wako unisamee mimi, maana mimi nimekutenda dhambi, nimekutenda uovu, nimeyatenda maovu mengi ndani ya mwili wangu na nje yangu mimi. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Nisamee Baba, nisamee Bwana Yesu, mahala popote ambapo mimi ninahesabika kama mtu wa uovu, mahala popote ninapoonekana kama mtu wa uovu, ninanyenyekea Baba, ninaomba rehema, ninaomba toba, nanyenyekea sasa kama neno lako lilivyosema ya kwamba e Bwana, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, na mimi Bwana nanyenyekea sasa kwa kuiacha dhambi, kwa kuiacha maovu, kwa kuacha kila uharibifu niliyokuwa nimekumbatia mimi ndani ya moyo wangu, vile ambavyo moyo wangu haukuwa moyo mkamilifu, bali umekuwa ni moyo wa giza ulioambatana na makasiriko, ulioambatana na chuki, ulioambatana na kutokusamehe, ulioambatana na roho mbaya, ulioambatana na mambo ya dunia. Leo Bwana Yesu, moyo wangu ukausafishe, ukauweke huru. Moyo wangu ninakupa Bwana, ukautazame sasa, ili maovu haya yatoke ndani yangu, yaame kabisa. Uiachie sasa damu yako Bwana Yesu initakase, inisafishe ndani ya moyo wangu, ili Baba niwe na ukamilifu ndani ya moyo wangu, ukaniumbie tena moyo safi Bwana, na roho iliyotulia ikae ndani yangu Bwana, ili Baba mbinguni niweze kusimama na kukutumikia vema kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na kuomba e Bwana, damu yako sasa ikanene mema, izungumze ndani ya moyo wangu, ndani ya nyama yangu na mifupa yangu, ndani ya ufahamu wangu, ndani ya akili zangu, ndani ya mikono yangu, ndani ya nyayo zangu. Baba, ukanene tena kwa ule ukamilifu wako, utembee sasa, uyaone mabaya yaliyonizunguka na yaondoke kabisa, yale maovu yote yaliyokuwa mlango uliofungwa kwenye maisha yangu, kiasi kwamba nisiweze kutembea, kiasi kwamba nisiweze kuona, kiasi kwamba nisiweze kutembea. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba. E Mungu Baba, tazama sasa uovu ulivyokuwa ni mzigo ndani yangu, umekuwa ni mzigo usiobebeka Baba, maana tazama hata teso langu limekuwa ni kubwa kiasi kwamba Baba siwezi kusonga mbele kwa ajili ya dhambi hizi, kwa ajili ya uharibifu huu ambao umenizunguka, kwa ajili ya dunia hii ambao Baba nimeambatana nayo. Lakini leo Bwana, viondoke vyote vilivyo viovu ndani ya mwili wangu, viondoke vyote vilivyo vya giza vinavyoniweka chini, viondoke vyote vilivyoniondoa ndani ya kusudi, viondoke vyote vile vitu vichafu vilivyong'ang'ania ndani ya mwili wangu, viondoke vyote, viteketee kabisa, vitoke ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ambayo ilikaa ndani yangu, roho ya mapepo, roho ya majini, roho ya mizimu, roho ya kushindwa, roho ya laana iliyoingia ndani yangu ikajenga hata maskani yake ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu, nafasi yangu nayo ikatwaliwa. Leo ninasimama kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nasimama leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaviondoa vitu viovu vilivyoingia ndani ya mwili wangu, ninaviondoa vitu vya kiganga vilivyoingia, vile vya magano Vilivyoingia vile vya kusudi la uovu, na viondoa vyote, viteketee sasa, na viteketeza mambo yote ya giza yaliyojiinua ndani ya mwili wangu. Ninaondoa kabisa maneno yote yaliyotamkwa kwenye maisha yangu, ninaondoa kabisa mambo yote ya giza yaliyojiinua, yanayonifanya niwe chini ya giza, yanayonifanya niwe chini ya uovu, mambo yote ya uchawi yanayonifanya mimi nihangaike, hata wale ambao wamenisimamia, waliotembea kwenye nafasi yangu, waliojiinua kuyafunga hata maombi yangu, mimi nasema ninawafukuza, ninawaondoa na wateketeza. Ninafukuza mambo yote ya giza, ninafukuza na ule uchawi ulioinuka juu yangu, ule uchawi ulionitangulia na ufukuza wote, ule uchawi uliojiinua ukabeba miguu yangu, ukabeba mchanga, ukachota mchanga kwenye nyayo zangu, wakanifunga na upeleka moto, moto wa Yesu, ninawasha moto, moto wa Yesu kila mahali ambapo wamejiinua wanafanya uovu kupitia nyayo zangu, waliponiteka ule utayari wangu wakaniondolea, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Yesu, naachilia moto, moto wa Yesu mahala popote walipoweka uzito ndani ya nyumba yangu, ndani ya chumba changu, ndani ya kitanda ninachokilalia, wameweka usingizi, wameweka balaa, wameweka giza, wamelala wao, wale waliokufa wameingizwa kwenye maisha yangu, wamelala kwenye kitanda changu. Naachilia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Baba mbinguni, ninavifukuza vitu vyote vilivyojinua kwenye maisha yangu, vile vya uovu, vile vya giza vilivyoingia kwenye maisha yangu. Baba tazama, wewe umesema sisi ni wana, sisi ni wana wa ule mwanga, sisi ni wana wa yule mwanga, wa yule nuru. Baba mbinguni, nuru ni wewe, lakini tazama kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu kuna giza, kwenye maisha yangu kuna uharibifu, kuna vifungo, kuna utasa, kuna laana, kuna mambo mabaya yanayonitokea wakati wote wa maisha yangu. Leo nasimama kwa jina la Yesu, ninaondoa, ninaondoa. Imeandikwa, hapana uganga na hapana uchawi. Leo nasema na ule uganga ulioniotea, ule uganga ulionipata, ule uchawi wa mafundo uliotendeka kule njia panda, kwenye mibuyu, kwenye miti mikubwa, kwenye ile midogo, chini ya maji, chini ya bahari na mahala popote pale njia panda, kwenye barabara ya mtaani ule ya mtaa wa nyumbani, kwenye barabara ya ule mtaa wa mbali, waliponitamka, waliponifunga kwenye mazingira ya kile kijiji ninapozaliwa, leo nasema naachilia moto, moto wa Yesu, naachilia moto. Nasema leo naachilia moto. Wewe mwanadamu uliyezoea kunifunga mimi, wewe mwanadamu uliyeweka agano la damu, damu ya uovu ndani ya ardhi hii, ukanifunga, ukanitamka kwa habari za uovu, ukanitamka kwa habari za kufungwa, leo nasema naachilia moto, ninafukuza vifungo vyote kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninafukuza mambo yote ya giza, ninafukuza mambo yote ya uovu, ninafukuza kila aliye mchawi kwenye maisha yangu, ninafukuza kila mtu mbaya kwenye maisha yangu, yeyote yule, yule mwanamke aliyekaa kitako akanitangazia mambo mabaya yatokee kwangu, naachilia moto kwenye kila kienge cha yule mwanamke, mwanamke mchawi, mwanaume mchawi, naachilia moto, wataanguka wote waliojinua, waliosimama na maisha yangu, na waangusha wote kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Kama lile jeshi la yule Farao lilivyoanguka ndani ya bahari kama mawe, ndivyo na leo jeshi la uovu, jeshi la mauti, jeshi la uchawi, jeshi lolote linaloishi ndani ya mwili wangu naliangusha mpaka chini, naliangusha mpaka chini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naliangusha leo, naliangusha leo, liteketee.
Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninawasha moto wa Yesu Kristo, ninawasha moto wa Yesu Kristo. Ninatembea sasa ile magharibi, ile mashariki, ile kaskazini na ile kusini, naiteka nyara kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila damu ambayo inatamka mabaya juu ya maisha yangu, ninafuta kila damu ambayo imesimama, maana kuna majini yaliyosimama, majini maiti, majini mauti, majini wote, majini subiani, majini wote wanaotenda hila, wanaotenda mabaya, waliosimama ili kunizuia nisifanikiwe, yote nayaondoa, yote nayaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Vifungo vyote vilivyosimama, pande mama yangu, pande wa baba, vinatenda kazi kwenye maisha yangu, vyote naviondoa, vyote naviondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaviondoa, viteketee sasa kila uharibifu uliovaa mwili, uliosimama juu ya mapando ndani ya tumbo langu, kwa habari ya chakula ninachopewa kwenye ndoto, ninacholishwa, kwa habari ya giza ninaloliona kwenye ndoto, kwenye maisha yangu. Leo nasema vyote naviondoa, vyote naviondoa kwa habari ya giza, kwa habari ya mauti ninayoiona kwenye ndoto, kwa habari ya ajali ninayoiona, kwa habari ya kutokufanikiwa ambayo naiona, kwa habari ya kuachwa kwenye ndoto. Leo nasema nakataa, nakataa kuwa mtu wa giza, nakataa kuachwa tena kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, chochote kile, chochote chochote ambacho Mungu akukipanda kwenye maisha yangu na kinaishi, kinatembea, kimekaa kwangu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu ninakiondoa, kitoke sasa, kuanzia nyayo zangu mpaka utosi wangu. Ninakiondoa kile ambacho kimeshikilia uzao, kimetangaza mambo ya uharibifu ndani ya kizazi changu, ndani ya uzao wangu. Na hesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Ninaviondoa ndani ya tumbo langu. Ewe kitanzi ndani ya tumbo langu ninakuondoa, ndani ya kiuno ninakuondoa kuanzia saa hii. Ewe kifungo ndani ya tumbo langu teketea sasa, maana tazama wewe umewekwa na umesimama kama kamba ya uovu, kama mnyororo umenifunga mimi na uzao wangu. Naachilia moto, natoka sasa mahali ambapo nimefungwa mimi, mahali ambapo walinifunga, walifunga ile midori yao, midori ya uovu walifunga, wakanitamka, wakasema hatozaa mtu huyu, na hata akizaa watoto wake hawatofanikiwa. Leo nasema, leo ninageuza maneno yao, maneno ya giza, maneno ya uovu, na yaondoa yaliyotamkwa juu ya uzao wangu, juu ya watoto wangu, juu ya nyumba yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya huduma, juu ya vipawa nilivyopewa. Ninafuta yale maneno yote yaliyotamkwa, yaliyonenwa kwenye maisha yangu. Ninaondoa maneno ya giza, ninaondoa maneno ya uovu, ninaondoa maneno yote yale ya kichawi yaliyotamkwa kwenye kazi yangu, yaliyotamkwa kwenye biashara, yaliyotamkwa kwenye mwili wangu, waliposema hatofanikiwa, hatofanikiwa, hatoona, hatosikia, hatotembea. Leo nasema nafuta na maneno yao, nafuta maneno yao kwa jina la Yesu. Ninafuta maneno yao, maneno ya uchawi, ninafuta na mipango yao waliopanga juu ya maisha yangu, kuanzia kule kwa mama yangu, kwa baba yangu, kwenye ndoa yangu, nafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninafuta mambo yote ya giza yanayojiinua, yanayoonekana kwenye msingi wa ndoa yangu, kwenye msingi wa kazi zangu, kwenye msingi wa biashara, kwenye msingi wa uchumi wangu, kwenye msingi wa afya yangu. Leo nasema nimepona kwa jina la Yesu. Leo nasema mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Ninasema mimi nafanikiwa kuanzia saa hii, mimi ni mpya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yule mganga, yule mwanadamu aliyekuwa anasimama amejinua, Anaweka udhaifu, anatangaza mambo ya udhaifu ndani yangu mimi, nathibitisha kwa neno la Bwana, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Leo nitashinda kwa jina la Yesu, leo nitashinda, sintokuwa tena kwenye habari za kile kifungo. Mimi nashinda kwa jina la Yesu, ninashinda, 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 ninashinda na ninatoka kwenye kifungo, ninashinda kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Kila uharibifu uliokuwepo kwenye nafasi yangu hautaonekana tena, ninashinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.